Gamondi aiandalia surprise Belouizdad. Ukisikia jina Gamondi kuna baadhi ya watu wanashtuka, huyo shtuka, unajua hey, tayari 5-5-1. Linaandika Nipashe. Uhuru linaandika Rais Samia aongeza mzuka Taifa Stars.
Mhm.
We mtoto mdogo.
Upo.
Nipo rafiki yangu.
Weekend ilikuwaje mtoto mdogo?
Bwana, weekend ilikwenda vizuri na hasa jana mimi nilikuwa na bwana Binas Lugono, tulikuwa tumetulia mara fulani katika kuadhimisha siku ya kina baba duniani. Hajatambua uwepo wetu akina baba duniani. Nana, tumekukosea nini akina baba? Hata kuandika kajumbe kafupi tu kama maandishi.
Akina baba mnajua nyie hawa akina baba ambao ni mnakwenda sawa sawa na akina mama wanavyotaka, hususan kwenye kutimiza majukumu yenu.
Ndio. Ndio.
Mnajua mimi niko upande wenu always na nawaombea heri kila siku.
Hasa message. Hata message ya maneno 10 kwa Brown sio vizuri.
Binafsi shahidi yangu.
Mimi umeniweka kundi gani?
Mambo ya kwanza kumtumia mtu message ya kazi gani kwani?
Na ni weekend.
Maneno 10.
Alafu baba aka
Wamenikera sana Taifa Stars.
kumakucha
Ilitakiwa ziwe milioni 30. Niliutazama ule mchezo. Matokeo yake imekuwa milioni 10.
Au unazungumzia nani? Mbwana Ali Samatta?
Wazi yeye enzi zangu nafunga. Yeye na kipa akatoa kituko.
Anambia moja ya engo ngumu pia ni pamoja na ile.
Hapana kutafutia kichaka bana captain.
Lakini pia hapo hapo kuelekea mchezo mbele ya Morocco, Mheshimiwa Rais amenunua tiketi za mzunguko bure.
Hii ni kesho
Jumatano tarehe 21 kesho.
Jumatano, kesho kutwa.
hana analojua yani.
Tarehe 21.
Kesho.
Ni kesho, niko sahihi nana, usinichukulie poa.
Tarehe 21.
Kibe amesema Jumatano.
Tarehe 21.
Tarehe 21.
Kwa hiyo Kibe unataka kusemaje?
Natafakari.
Yaani hapo kuna unajua uwanja wa Mkapa bwana unatumika na timu nyingi sana. Za mataifa hizi. Wao wacheza Burundi, leo anacheza nani? Leo kuna mtu pia anacheza na Ivory Coast pale.
Ivory Coast
Kwa hiyo akili yangu ikawa ina sense wapi? Kesho bwana saa 4 usiku.
Ni kesho saa 4 usiku eh?
Oho.
Sema uzuri saa hizi si masaa 24.
Kwa hiyo kwani Kibe, hebu kwanza, kwa hizi timu ambazo zenyewe sio wa Tanzania wanavyokuja kuchezea katika uwanja wetu wa Tanzania pale au wa Mkapa, Watanzania au Tanzania yenyewe inanufaika vipi?
Lazima generator.
Kuna chochote wanachangia au ndo?
Si wao wanalipa.
Ah, okay. Ah, okay.
Kumbe ndio maana tunazingatia maokoto.
Si sawa sawa tuna ukitaka kwenda kucheza pale Azam Complex, pale uchezi bure.
Eh. Okay.
Na kuna rate kabisa. Kwa mfano mechi ya kimataifa ina bei yake, mechi ya kirafiki ina bei yake.
Ah, kumbe kama ni hivyo sawa.
Okay.
Asa kwenye maisha kila mtu anatafuta umatemate.
Hakika.
Unajua kuna muda wanasema kwamba pesa ina mambo mengi sana. Kuna time bwana ukiwa huna hata pesa kidogo huwa inakuwa yani hata nuru inakosekana.
Nuru inakosekana.
Wewe siku moja pitia tu hiyo hali alafu utasema.
Ndio.
Huwa inatokea, ni jambo la kawaida unakuta hali.
Ndio. Si hali
Ndio.
Sasa kuna jamaa zetu ambao wao wanatafuta pesa, kuna muda huwa wanajutia kwenye vile ambavyo wanavifanya.
Mm.
kabisa ya.
Kwa mfano ukimsikiliza nyota wa timu ya taifa ya Ufaransa Paul Labile Pogba anajutia umaarufu alionao.
Kwa nini?
Kuna muda anasema kwamba ni bora watu wangempenda yeye kama yeye kuliko kupenda kile ambacho anakifanya kwa sababu ni mcheza mpira.
Anakifanya.
Kwa sababu ilifika time kutokana na pesa alionayo hata ndugu zake walikuwa wanamgeuka. Ndio maana kuna ile kesi ambayo anayo pia hata ndugu yake yule Mathias Pogba.
ambaye ni kakake.
Kutokana na issue ya umatemate kwamba kijana vipi, mbona una pesa afu kama si atu enjoy. Afu anataka kumtapeli.
Utusaidii.
Ah ah.
Kwa hiyo kuna time Paul Labile Pogba kwa kinywa chake anakiri wazi kwamba bora angekuwa tu mtu wa kawaida, anauchukia umaarufu. Sasa hii inakusogeza kwa nyota wa Kiafrika Obi Mikel.
Ndio?
Mwanetu anasema kwamba wachezaji wengi wa Afrika wanashindwa kutoboa kimaisha kwa sababu ndugu simu nyingi.
Mizinga.
Kuna wengine wanaenda mbali zaidi kwamba bora nikaoe kwenye familia ya bwana Obi Mikel kwa sababu si blaza ana umatemate.
Ana
Kwa hiyo dada zake wanapendwa kwa sababu ya yeye, hawapendwi wenyewe. Nyinyi Afrika.
Kwa hiyo jamaa anasema kwamba imefika time unagombana hadi na ndugu. Ndugu wanaamini kwa sababu unacheza nje ya nchi yako Ulaya, we umatemate.
Ulaya huko. Una hela nyingi sana.
Na usipojibu simu basi ni nongwa.
Ndio. Samatta akakomenti nini? Samatta akakomenti nini captain?
Hajatia neno.
Hapo sawa. Atie neno.
Unajua kukaa kimya nako ni jibu. Kusema hajakutana na hii taarifa hii. Samatta anakipiga.
Sio kila kitu lazima mtu aongee bwana.
mbele mbele Ulaya. Ila ukikaa kimya wakati fulani sisi tunapigia mstari.
Kwa hiyo jamaa anasema kwamba kuna muda asipopokea simu za watu inatengeneza uadui.
Wanaona unaringa. Unawavimbia.
Lakini hii pia
ila ni kweli kabisa hili jambo.
Ndio.
Bana, kuna baadhi ya ndugu ni tatizo.
Hivi umemzingatia Bina sasa hivi ongea?
Mimi nimemzingatia na hiyo ameongea kutoka moyoni kabisa. Achana na Nana ambaye sura yake inaonesha kabisa kwamba amefurahishwa na namna jinsi ambavyo Binas amewasilisha ujumbe huo. Watu wa milima ya Uwanji huko wanapokusikia kwenye redio hivi wanajua wewe, yani wewe Yani wewe umeyaweza.
bilionea.
Yani wewe umeyamaliza.